KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Mwendelezo ni ule ule wa burudani isiyokuwa na kikomo kwenye KASACO Media. Ni mimi Filson Munase again nikiwa na brother Ruben. Hii ni SPORT ZONE. Tunahakikisha burudani na kufikia popote ulipo ulimwenguni. Mengi ya leo bana, tutagusia kuhusu swala nzima la mechi ya kesho Alliance dhidi ya Regie des Eaux imerudishwa tena kwenye uwanja. Njooni mkipige dakika 35 pekee. Lakini kuna barua nyingi sana kwenye ofisi za mkuu wa shirikisho, lakini hazijakuwa na majibio kamili, hayo majibu kamili kuhusiana kipi kitakachoendelea. Ligi imekuwa na batu tu batu nyingi sana, lakini ukatae ukubali, itafika tamati tu. Hiyo ndo kauli ya Nyarugusu mpaka sasa. Hamna kitu kinaisha njiani tena. Huu ni uongozi mzuri ulio mahiri sana. Kaa hapo hapo, mtikise na yule ili tuambukizane furaha, maana sio ugonjwa. Kiongozi bwana saizi.
Tunashukuru Mungu bado wazima.
Maendeleo vipi?
I see. Mambo yako fresh.
Barua moja imetoka ya Alliance baada ya kukata rufaa mara ya pili, wakaandikiwa barua nyingine kwamba inabidi basi zikachapwe 35 kwenye uwanja wa Bajuma Stadium, irudishwe upya mechi yao. Lakini tukiangalia sheria inasema kwamba mechi kistendi baada ya masaa 48 inatakiwa ipigwe kipenga dakika ya kwanza tena, lakini wao wamerudisha uwanjani kwa dakika 35. Hii imekaaje kiongozi?
Kwanza tushukuru kwanza waliotoa maamuzi kwa sababu maamuzi yao ni kama yamebalance.
Yeah. Ndio.
Wamechukua lugha ya kubalance. So kwamba Nyarugusu bwana tunacheza mpira lakini ni kama vile tunabahatisha, hatufuati kanuni na taratibu za soka kwa sababu kwamba mambo yetu tunayoyafanya hapa bwana yanaendelea kutuaibisha kwa lugha nyingine, kwa sababu kwamba vipaji vipo vingi, lakini kwamba watu wanashindwa kuvitumia kwa sababu kwamba sheria haifanyi kazi.
Yeah. Ndio.
Ndio pale unakuta maamuzi yanatolewa, huyo anapinga, lakini maamuzi ni kwamba hayafuati sheria na kanuni.
Unahisi shida inajitokeza wapi mpaka tusifuate sheria na kanuni hapa Nyarugusu?
So kwamba viongozi kwanza tunao hawaijui soka.
Ndio.
Viongozi ambao wanasimamia soka hawaijui soka.
Nyarugusu.
Hiyo kwa sababu kwamba utakuta wengi sana akiulizwa hata sheria zile 17 hajui hata sheria hata moja.
Yeah.
Na anaweza kaijua lakini akashindwa kuitafsiri.
Ndio.
So kwamba hicho ni kitu ambacho kinatupa shida sana sisi wanasoka hapa kambini Nyarugusu.
Mechi imerudishwa tena ya bingwa mtetezi na walinzi wa maji Regie des Eaux. Alliance dhidi ya Regie des Eaux. Mechi hiyo ni faida kubwa sana kwa Regie des Eaux kupata pointi moja na kuendelea na mashindano haya. Lakini kwa upande wa Alliance akipata pointi moja haitompa manufaa makubwa ya kuendelea na ligi. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa dakika 35?
Kwanza mchezo zile dakika 65 ambazo zimechezwa kwanza awali pale kwenye ilikuwa le 30 juin kwenye uwanja wa Baba Juma pale, ulikuwa ni mchezo ambao unasisimua licha kwamba ya sintofahamu ya waamuzi ambao wamekwenda kwa maana waliochangia sana mchezo ule kutokuwa vizuri ni waamuzi ambao tulikuwa nao siku ile ya tariki 30 mwezi wa 7, ndio walisababisha kwa kiasi kikubwa vurugu ile.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sio kwamba tunaendelea kuiona kwa sababu kwamba Alliance ni timu ambayo wao na Regie des Eaux ni watani wa jadi.
Yeah.
Sio kwamba lolote lilawezekana. Kwa kwamba itakuwa ni mechi ngumu zaidi kushinda hiyo ambao wamecheza kwa awali.
Nimepata na mazungumzo kidogo na captain wa Alliance, lakini ameiomba sana shirikisho wasitumie hasira, watumie uungwana, kwani kupanga mechi Ijumaa na kupanga mechi Jumapili sio kiungwana na hata kisheria haipo, siku mbili sio vizuri sana. Hii imekaje kwa upande wako?
Sio kwamba tukiangalia walivyopanga kwamba tariki 11 ndo wanaipiga ndo kesho Alliance na Regie des Eaux, na tariki 13 ndo wanatakiwa wakumbane na Feba, mshindi atakayepatikana hapo.
Yeah.
Kisoka kweli hilo alikai vizuri. Ni kwamba kwa maana ni kwamba nilivyochunguza na kuangalia nimeona kwamba kuna lugha kama vile ya kukomoana kwamba hawa kwa sababu wametuzingua vya kutosha, ngoja tufanye hivi basi iende hivyo.
Basi ende hivi.
Sio kwamba kisoko angetakiwa apewe angalau hata siku 4 za kujiandaa ili kwamba aweze unajua mpira bwana ni vita.
Yeah. Yeah. Okay.
Sio kwamba tuamue vitu kwa hasira.
Ndio.
Natakiwa tuamue vitu kisheria na tufanye mpira unaenda na sheria.
Yeah. Tuziongelee kwa haraka haraka hizi barua ni nyingi sana, tukisema tuanze kuzijaji leo hatuwezi tukamaliza, ni nyingi sana.
Hizi barua kuwa nyingi kiasi hiki katika ligi ya watoto wadogo Championship zinategemea na nini? Aidha zinatokana na nini mpaka barua ziwe nyingi kiasi hiki?
Kitabu chenyewe cha sheria ambacho ni cha watoto wadogo ambacho kipo ndo kinawaruhusu wale ambao wanaandika zile barua, zinawapa nguvu za kuandika zile barua kwa sababu wana kitabu cha sheria. Endapo kosa limetendeka uwanjani, wanakwenda kufanya referral na kusoma kitabu kile cha sheria, kinawapa nguvu za kuandika zile barua. Kwa sababu kwamba inaonekana kwamba wanaosimamia ligi ndo wanashindwa kufata zile kanuni ambazo wameweka. Ndo maana timu zinachachamaa, kila wakicheza mchezo wanaenda kuilalamikia timu pinzani kwa sababu kwamba sheria hazifanyi kazi.
Unahisi kwenye shirikisho kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa?
Yes, yapo tena kwa asilimia kubwa.
Kipi kifanyike ili shirikisho iwe katika kunyoka?
Kwanza kwa wale viongozi kwanza wabadilike.
Ndio.
Na maana kwanza nimeshangaa ligi hii ndo ligi pekee ambayo kumefanyika semina ya viongozi mbalimbali, taasisi mbalimbali ambao zimezaminiwa na KASACO. KASACO amezamini mafunzo mazuri sana kwa viongozi. Leadership imefanyika pale ile semina, lakini mpaka sasa hivi nimeona semina ile haijatoa matunda. Ina maana haijawafaa hata kitu kimoja wale viongozi. Na ndio maana tunakuta barua zipo nyingi mpaka saa hizi ninavyokuambia kwamba kuna lalamiko ambazo wamesamba leo kati ya kuna Dragon Mauzo alimlalamikia timu ya Makabe ya Sira kwamba walikwenda kutumia uchawi hadharani ambao ni dawa ambazo ni kitu ambacho kimekatazwa kisheria na kitabu kipo.
Ndio. Yeah.
Na pia wachezaji wawili walionyeshwa kadi ya njano. Kuna mchezaji aliyekuwa amevalia namba 8 na mwingine namba 20 pale wa Makabe ya Sira kwa kosa la kutumia dawa za yani bule wa kutupia shabuzoea.
Yeah. Okay.
So na timu pia ya hao wengine watani wa jadi hao waliocheza O3 na Club United pia Ultra nao wamemlalamikia Club United kwamba na wenyewe walitumia uchawi hadharani.
Osri na Club United. I see. Tuangalie kwa makini hivi, Otro ni kumlalamikia Club United kweli?
Yes, kisoka inawezekana. Kisoka inawezekana.
Kiuhalisia tunasema kitaalamu wanasema kwamba nguvu hana tena.
Yeah. Yaani nguvu zimemwishia mpaka mtu anatafuta nguvu za ziada, nani ushindi wa ziada.
Ana
Kwa sababu kwamba tunaangalia hayo yote yanatokea na wanayaona, wanaonyesha kadi.
no.
Sasa tunaangalia, waliambiwa kwamba tutaangalia ripoti ya mwamuzi kwamba ile kadi anaitafsiriaje.
Imetafsiriwaje?
Yes, lakini kwamba kiuhalisia unakuta mchezaji ametoka kwenye shoksi anatupa kwenye bao, mwamuzi anamuita, anamuonesha kadi ya njano.
Anaachia yellow card ya.
Huku unakuta naye kamisana wenyewe bwana wana mapungufu yao, wana tatizo zao.
Na wanaandika. Yeah.
Kinachotokea uwanjani ndo hawaandiki kwenye karatasi zile. Sasa hapo ndo unakuta vitu vinagongana
Kwa hiyo uongozi unatakiwa ujikosoe pakubwa mno.
pakubwa mno.
Yes.
Kwa hiyo hatutaki ligi ijayo kwamba yote yatokee.
Yeah. Bana, kama unavyoweza kumsikia Brother Ruben amesema kwamba makosa yanajitokeza ili mtu ajikosoe. Kwa hiyo makosa ambayo yamejitokeza kwenye ligi ya watoto wadogo Championship ni makosa mahususi ya sisi wapenzi wa michezo na viongozi wa michezo hapa nyumbani, tujikosoe kwa kiasi kikubwa mno. Tukae tutulie, tujue tunaweza tukafanyaje na tuendeleze soka na burudani isonge mbele zaidi. Tuparaze kwa juu juu kwa michezo kwa timu za hapa Tanzania, Simba na Yanga. Nimefuatilia kwa makini mkubwa msemaji wa Simba Sport Club Ali Kamwe, Ahmed Ally. Ahmed Ally amesema kwamba usajili anaofanya mwaka huu ni usajili wa kucheza La Liga.
Usajili atakaofanya mwaka huu.
Ni wa kucheza La Liga.
Yes, ni kauli yake na inategemeana na wachezaji atakaowaleta.
Ndio.
Kuna kipindi hapa tuliambia mlete mzungu. Sasa akawa mzungu kweli kweli, lakini hakuonesha kitu.
Akawa mzungu kweli kweli.
Kwa kwamba afanye usajili ambao utamlipa.
Yeah.
Sio kila usajili ambao unalipa timu.
Ndio. Yeah.
Sio kwamba afanye usajili ambao utafanya nini?
Utamlipa.
Utamlipa.
Yalikuwa mengi sana katika mitaa kwenye uvumi kwamba mchezaji Aziz Ki kwamba atarudi Young Africans, lakini kiuhalisia Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad Casablanca mpaka muda huu tunaoongea na wewe. Yaani Aziz Ki ameshaenda mazima. Kurudi kuna uwezekano, lakini sio leo wala kesho. Huo ndio uhalisia uliopo mitaani. Lakini rais wa Young Africans na rais wa vilabu Afrika amesema kwamba wanafanya usajili wa kuingia kwenye makundi kwanza kama kiongozi. Makundi ya Champions League.
Hayo mengine ni ya ziada, lakini yeye anafanya usajili kwanza wachezaji wake kuingia kwenye makundi. Brother Ruben, unalipokeaje la rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Kwanza ni kitu kizuri kwa sababu kwamba amesema kama nia yako na gisi wanavyopanga timu kama timu.
Yeah. Ndio.
Na ndo kitu tunasema kwamba mchezo ni mpangilio.
Yeah.
Kwa kwamba usitegemee kwamba una kikosi kibovu kwamba utapata matokeo mazuri. Kwa kwamba endapo pesa ambazo wamezitenga, wamesajili wachezaji wazuri wenye viwango vyao, sio wale wa mweshere ndo tunaita wale wa gharama ndogo ndogo, eti kwamba utawakuza.
Gharama ndogo ndogo.
Hamna. Mchezaji anayesajiliwa anatakiwa usajili mchezaji wa gharama kubwa na ambaye anavifahamu.
Okay.
Sio kwamba unamchukua mchezaji kwa sababu ni wa gharama ndogo akaye akape. Hamna. Chukua wachezaji ambao watakao kulipa. Hiyo itasaidia.
Ni habari mbaya sana kwa wapenzi wa makunguni weusi kutoka pale Lubumbashi, Tupi Club Mazembe, ni kwamba msimu huu bana wao hawatoshiriki kombe ile yote ile ya CAF, si Confederation, si UEFA Champions League. Hii ni kuonekana viwango vimeshuka sana, au kuna namna fulani kwenye uongozi hakuna sawa.
So tunajua kwamba timu ya Mazembe gisi tulivyokuwa tunaitarajia miaka takriban miaka mitatu hii haina nguvu.
Ndio.
So kwamba wameshuka sana kiuchumi. Baada tu ya mwenyekiti aliyekuwa mdhamini wao Moise Katumbi kuachana na timu ile bwana, wameshuka kwa kiasi kikubwa.
Mweka tu.
Kwanza tu ni wapongeze sana kwa sababu hawajashuka daraja, lakini wanaelekea huko.
Ndio. Wanapitia wakati mgumu.
Wasipokaa makini kabisa kuna uwezekano wa wao kushuka daraja.
Wakati tuchukue ndege tuingie nchini Marekani bana, jana kilipigwa. Kwanza pongezi sana, umetabiri vyema. Chelsea amemkanyaga Fluminense.
Yes.
Ni utabiri ambao ulitukuka kabisa, yani uliongozwa na Mwenyezi Mungu. Aisee, sijui siku wala wapi.
I see.
Utabiri wa mchambuzi bana ulitiki. Ulitiki na Fluminense alikufa 2-0 hapo juzi. Lakini jana ulikuwa ni siku mbaya sana kwa malaika wa Spain. Ulikuwa ni siku mbaya sana mbele ya bingwa mtetezi Paris Saint-Germain. Alikula 4-0 kaka. Pale nchini Marekani 4-0.
Yes.
Kwa haraka haraka mechi hiyo ulionaje?
Mechi nilivyoona bwana, mtu kama hana nguvu, waga hana sehemu ya kujishikia.
Yeah.
Kwa sababu kwamba Real Madrid msimu yote hana nguvu. Kwa hiyo sio kwamba alikumbana na vijana ambao bado wana nguvu na walichukua kombe lile la Champions League, wanalistahili. Pia hata na hili nawapa kipato kikubwa kwa sababu kwamba wamepambana na Chelsea, lakini Chelsea hana nguvu za kumiliki wale vijana. So kwamba Real Madrid bwana ni wabovu kila anga. Tukianza kati, ushambuliaji, beki, yani wote tu ni wabovu.
Unahisi kwamba usajili wao ambao ufanya mwaka huu unaweza ukawalipa kabisa na wakawa bora kwa kiasi?
Labda wafanye usajili kwa kikosi hichi ambacho walichonacho, wakiendelea nacho tena mwakani kipigo kitakuwa kile kile, hawatovuta lolote.
Yeah. Maana pale washasajiliwa wachezaji wasiopungua 4. Pale kuna Arnold Alexander kutoka Liverpool, kuna mchezaji kutoka Bournemouth beki, kuna wengine na wengine zaidi ya 4 wako pale washasajiliwa, lakini bado hawajawalipa mpaka sasa.
So kwamba kizuri ni kwamba tuwaone uwanjani, alafu tutathmini viwango vyao.
Okay.
Unajua wachezaji wa huko wanaweza katoka kwenye timu moja kuja kufika huko anakuta kocha na mfumo mwingine, ule mfumo kwa na mshinda.
Yeah.
Unajua mfumo wa Uhispania ni kwamba mpira chini, hadu hadu unatembea.
Mpira unatembea.
Sasa kule Uingereza bwana hawanaga hicho.
Kwa hiyo nakwambia tafuta box.
Yeah, speed.
Tafuta box.
Tafuta box. Sasa unakuta hiyo labda inaathiri sana wachezaji. Kwa hiyo kwamba tuangalie labda inaweza kawalipa au isiwalipe.
Unahisi Xabi Alonso ataimudu ile timu?
Kama kocha
Yeah.
sioni. Kwa maana timu ina viwango vikubwa kushinda viwango vya kocha.
Kocha ana profile ndogo kuliko timu.
Ndogo sana kuliko timu.
Kwa hiyo bado sana anatakiwa ajipambanie.
Kwa hiyo ile timu bwana inahitaji wale wakocha makongwe.
Okay.
Sio gisi walivyopambana nayo pale wakina Zidane, mzee huyo ambaye ametoka pale.
Yeah.
Alikaa pale muda mrefu licha ya kutoka siku hizi mbili tatu. Ina maana kwamba anatakiwa wachukue makocha kama wale wakongwe wakongwe kwamba waweze kuipanga vizuri ile timu.
Asante sana. Na ni kwamba habari nyingine nzuri ni kwamba Agosti tarehe 2 Chane inaanza kwa wachezaji wa ndani, kinapigwa Tanzania, kinapigwa Uganda, lakini pia usisahau Kenya Nairobi bana, kinapigwa hapo na pia DRC yeye amepelekwa Kenya, kule ndo kutakuwa kambi yake. Faza, kwa uchache sana Chane.
Yes.
Kwa upande wao kuna hisi na nini inaweza kawa moto sana.
Mpira umebadilika siku hizi.
Umechange.
Umechange kwa sababu kwamba timu zetu zote hazitabiriki, lakini tulivyokamia mechi zao, tulivyoona mechi zao za kujipima nguvu, tumeona wachezaji wengi sana wametoka nje, afu wametoka sana Maulaya, afu tukiangalia timu yetu ya DRC vijana wengi wamejitokeza sana kwenda kuichezea timu ya taifa.
Ndio.
Sio kwamba niipe kwanza timu yetu kwanza ya nyumbani.
Inatafsiriwa kwamba nchi mbili ndo zinaweza zikawa kilele katika ligi hiyo, akiwa ni South Africa na Egypt, kwa sababu timu zao mbili ndo timu ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Afrika, hapa bara la Afrika. Lakini hapo hapo wachezaji wengi ambao wanacheza kule Mamelodi na Al Hilal ndo wachezaji wengi wa taifa, kwa hiyo wanatumia wachezaji wengi wa ndani, hicho kinawalipa kwa muda fulani. Unahisi kwamba kiburi inaweza kufikisha sehemu?
Hauna, kwa sababu kwamba wachezaji wale ni wachezaji ambao ni viwango vidogo sana.
Yeah.
Sio kwamba South Africa nini, hamna, vilabu wanavyovichezea ni vidogo ukilinganisha na timu ambazo zina wachezaji kutoka nje ya Afrika. Kwa sababu kwamba kule ndo watu wanafunzwa mpira,
Chane ni wachezaji wa ndani, sio wale wa nje.
sio wa nje.
African Cup ni mwezi wa 12. The African Cup ya Agosti mwezi wa
Sio kwamba kwa hii ya Maloko, tutumie lugha nyingine.
ya Maluko
Hii ya Maloko bana ni kwamba kwa wale ambao ni wachezaji wazuri kama ulivyosema ni kwamba South Africa na Egypt wapo na ndo wana wachezaji wazuri.
Egypt. Yeah.
Sio kwamba ila tu tuangalie lote lile linawezekana, kwa sababu kwamba soka bana unakuta kule wanakutaniwa ni wachezaji wengi sana, wanatoka sehemu mbalimbali nini na nini, lakini na ni wa nchi mle mle, lakini tuangalie kama wanaweza wakatimiza hilo.
Tuiguse Tanzania kwa uchache. Tanzania, Simba na Yanga wamefanya vizuri kwa miaka hii miwili hapa, ambao wamekuwa wakichuana timu baadhi baadhi. Tanzania pia imeonekana kuwa kilele kabisa akiwa na Simba na Yanga pia na Azam pia akiwa ni msaidizi pale. Unahisi hizi timu tatu inaweza ikamsababishia Taifa Stars kufika sehemu?
Sio kwamba kwanza wana wachezaji wengi sana wa nje.
Yeah.
Ukiangalia vilabu sana vya Tanzania, wachezaji ambao wanapawa sana ni wachezaji kutoka mataifa za nje, sio kwamba ni wachezaji kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
Sio kwamba kisoka kabisa tukiangalia Tanzania wachezaji wa Tanzania wana viwango vya chini ukilinganisha na mataifa mengine.
Ndio. Bana, huo ndo uhalisia na tunahitimisha Sports Zone kwa muda huu. Tukutane wakati mwingine tena, lakini kwa chetu na hili la kochi Karimu amesema kwamba anahitaji msaada sana. Msaada wako wewe mdau, mpenzi wa michezo popote ulipo ulimwenguni, jaribu kumsaidia ili ainue vipaji vya watoto, kwani ndo nia yake na ndo madhumuni yake katika dunia hii. Kila mtu ana kipaji chake na kila mtu anapambania kipaji chake. Yeye ana academy nyingi kabisa, watoto wengi sana hapa kamili, lakini hawezi kuwa manage yeye kama yeye bila nguvu yako, bila uwezo wako wewe. Kwa hiyo inabidi ujitokeze umsaidie kochi Karimu. Mimi ni Filson Munasi, nahakikisha ubora wa kipindi hiki na kufikia popote ulipo pale. Nilikuwa na brother Ruben. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.